Basi kaa zako pale tupumzike vizuri. Una swali lolote la kuniuliza?
Nilikuwa nauliza dokta, kwa mfano ile dawa ya asali ile asubuhi tunakunywa uji, unaweza ukachanganya?
Mm. Mm.
Uchanganye.
Mm. Ila unaweza ukachukua kile kirutubisho ukachanganya na asali, au kuchukua ile asali ukachanganya na 49 ukanywa. Lakini ushauri wangu unywe vile vile, lakini unapotaka
Niendelee hivi hivi tofauti tofauti.
ila itapofikia ile kopo kubwa la unga ile, ndakuelekeza uchanganye tena na asali wewe mwenyewe.
Lile kopo lile ambalo sijalifungua lile, asali nyingine. Sawa. Kwa hiyo ile sema unaweka na maji kama eleza, kama nakumbuka ile kopo lingine.
Ile unachukua maji vikombe 2.5 unachemsha, kinabakia kimoja na nusu, unakunywa.
Mm. Mm. Ndo unaweza kuchanganya na asali kwa sababu unajua maji kweli kunywa hivi hivi.
Unaweza kuchanganya na asali sasa. Changanya na asali.
Hata uji si unaweza ukachanganya na asali pia.
Napenda lakini huwa sipendi kwa kweli. Ni nzuri kwa kuondoa kansa ya utumbo. Kama una kansa ya utumbo ukichanganya 49 na asali inatoa majibu mazuri kwa haraka. Lakini kwa mtu wa VVU huwa sipendi mara nyingi atumie hivyo.
Ina shida gani ukitumia na asali? Mambo inakaga kidogo kwa sababu ya ladha. Nakaa kidogo asali nyingine, lakini sio hiyo dawa.
Sasa ile ladha ya 49 na ladha ya vile vidonge vyenu ipi na tofauti na kera kidogo?
Wewe siku moja ukitumbukiza umemeza na maji mengi basi. Kisha maisha unachukua kitu unatafuna. Sasa ngoja inase hapa, wewe utatapika.
Unatafuna utatapika.
Utatapika, ni chungu, ni mbaya sana. Chungu sana yani.
Mimi nitakuwa na maswali matatu tu kwako. Kama ni sijasahau, ulisema kwenye semina mnaambiwa ugonjwa hauna dawa kabisa, na wewe ukiwasisitiza wenzako au wagonjwa dawa hakuna,
Mm. Mm. Mm.
dawa hakuna kabisa, uongo, mnatapeliwa, hakuna dawa. Swali langu moja tu kwako,
Mm.
kwa uzoefu wako wa kuwahudumia wagonjwa na kadhalika,
Mm.
ni miaka mingapi ule mstari wa positive unaweza ukapotea kwa kutumia dawa zenu?
Unajua likoje dokta? Kwa sababu mtu akishaambiwa positive ile kupima pima tena waza watu wapime. Kwa hiyo sija confirm kweli kila baada ya muda gani, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa najitahidi kupima pima mpaka nikachoka, lakini bado uko vile vile.
Najua bado uko vile vile positive.
Kwa hiyo sasa nikaona maana si unajua tunahangaika kama umeenda kwenye maombi, mara umekunywa dawa hizi, mara umekunywa dawa hizi, unaua na watu, mara umefanya hivi. Kacheki unacheki vile vile. Kwa hiyo ikafika mahali sasa mtu umechoka. Na mimi sijawahi kuona mtu kwamba baadaye akaambiwa umeacha.
Unachoka.
Ambao wengine ndio wanasema nimeombewa nimepona. Sasa sijawafuatilia sana kwamba wamefikiaje, lakini kwa hospitali ule hamna kufutika.
Hamna kufutika. Okay. Halo. Naam. Ghorofa ya pili, room namba 202.
Room number 202. Haya, swali langu dogo la pili, makini tutakuuliza maswali matatu. Katika pima pima zako wewe mpaka ukafikia amua kuchoka, mstari ulikuwa unapungua kiasi gani?
Ulipungua pungua kidogo, lakini sio kwamba ulipungua kutokuonekana. Kwanza uling'ara sana, alafu baadaye ukawa umepungua pungua, lakini sio kwamba upungue useme hauuoni. Ile nguvu ya kwanza, ule wa kwanza wenye dawa unakuwa mkali sana, na huu mwingine unakuwepo, sio kwamba kutoka kabisa.
Okay. Tokea unywe vile vidonge mpaka leo, yani muumini wa kula vile vidonge mpaka leo, yani kwa kutokana na wewe ni mmoja wa watu wale ambao mnawahudumia watu, wewe mwenyewe ushakula vidonge kwa uadilifu kabisa kwa kipindi chote, au kuna wakati unachemka?
Yani hapana, yani mimi najitahidi kwa sababu kwanza huwa nakunywa asubuhi, nikitoka kupiga mswaki sehemu ambayo tumeweka mswaki, na nikitoka napiga mswaki na meza dawa kabisa, basi simezagi ile usiku, najua mara umeenda kujisaidia, mara umefanya nini, lakini popote nikijua naenda kulala sehemu fulani, basi na dawa zangu, na maana nikitoka nikishapiga mswaki nimeshazoea kunywa maji, ile kupiga mswaki na kunywa maji na ile dawa.
Unakaa Asubuhi.
Sasa kwa hiyo nimeshajizoesha routine, yani nikipiga mswaki hata hivi hivi lazima nitafute maji ya kunywa, kwa sababu ile dawa imeshanijenga kabisa kichwani kwamba nikishapiga mswaki na kunywa maji lazima nimeze na dawa. Kwa hiyo kumisi sio nani, siku za kwanza ndo nilikuwa na misimisi na sahau, wakati mwingine nakuja kumbuka saa 5 asubuhi, nitaanza kesho, yani nikawa hivyo nasumbua sumbua, lakini baadaye nilipokuja kutiuni hasa ile ya usiku ndio ilikuwa inanisumbua kwa jioni, mara saa 3, mara umeenda huku, mara una hiki unasahau, nikabadilisha.
Okay. Swali langu la mwisho, swali langu la mwisho kwako, dawa ambazo unatumia hospitali umetumia kwa muda gani, na dawa nilokupa mimi umetumia kwa muda gani? Alafu njoo tizame kipimo, alafu nijibu kwa hapa tulipofika kwa muda huu tuko asilimia ngapi?
Dawa nilizotumia hospitali nimetumia miaka 10,
Miaka 10. Hongera sana. Dawa uliotumia na Msigwa, uliopewa na Msigwa siku 10.
siku 10.
Haya, hebu njoo tizame hichi kipimo.
Nimefifia sana.
Umefifia sana. Ni kaa basi usije kukaa. Tofauti ya miaka 10 na tofauti ya siku 10 kwa vipimo ulikuwa unajipima na kipimo tulichopima leo, kipi kinafaa kuwa kwako ni bora zaidi?
Hiki kinachoonyesha matokeo dokta, hiki sinaonekana nimefifia hapo ni siku 10, na kama nitamaliza hapo sijamaliza.
Haujamaliza. Dozi ni mwezi mmoja na wiki 2.
Kwa sababu ni siku 42 hapo kamili. Sasa hizi 10 na maana hata nusu sijafika. Kwa hiyo inaonyesha matumaini, ina maana hata nikifikia nusu, nikija tena, nikija tena, nafikiri itakuwa vizuri.
Lakini ningekushauri tufuate zile kila baada ya wiki.
Kila baada ya wiki
Kwa sababu unaweza nikakushauri vitu vingi tukapona ndani ya siku 10, na maana ungekuja ndani ya siku 7 tungeshaona tuko wiki, tunahangaika kutoka kwenye wiki.
tungekuwa tumeshaona hivi nani
Kwa hiyo ungejitahidi sana. Kwa mfano leo tukahesabu zile siku 7,
Jumanne, sababu Jumatatu, Alhamisi, Jumanne tena.
Jumanne tena, Jumanne tukapima, alafu tukaona hali ikoje.
Sawa sawa.
Haya bwana, mimi ni kuruhusu
Kwa hiyo ile nyingine bado tena nisianze kutumia ile ulioniambia nitatumia bado,
ukaendelea na tusubiri, maana tungepata wiki 2 ndio ningekushauri anza kutumia, lakini sasa wewe umepiga siku 10.
kuanze kutumia ile. Kwa hiyo hapa mpaka nikija niko sasa ngoja ninywe nini. Hata hivyo nilipopata dharura kule nyumbani, nilienda mara moja nika
Unajua mimi nachoweza kuwasaidia watu wengi kwenye ugonjwa, Kwa mfano hapa nimeshajua tatizo la kufanya wewe usipone haraka ni nini. Lakini ningepata zile 2 weeks, nikathibitisha wiki ya kwanza, nikathibitisha wiki ya pili, tungemaliza mapema kama unaheshimu muda wa kunywa dawa.
Dokta, naheshimu muda wa kunywa dawa, nisamehe tu nimesahau, lakini Jumanne ijayo lazima nifike hapa.
Tumwombe Mungu.